Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, habari za wakati huu mfuatiliaji wa D5 Media. I hope uko poa na upo kwa ajili ya kupata kile kilicho bora. Mimi naitwa Bdazzo. Unaweza kunipata kwenye social media, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Hatukuwa online almost kama mwezi sasa. Hii ni yote kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu, ila by the way kutoka leo tutaanza kukupa vile vilivyo bora kabisa na kukumbusha tu kama bado hujasubscribe, time yako ndo hii, subscribe kwa kubonyeza button nyekundu chini ya video ambayo imeandikwa subscribe. Bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele itajitokeza ili ujihakikishie kuwa mwanafamilia wa D5. Yes. Sasa story ambayo imenifanya niingie katika microphone time hii au story ambayo inazidi kutrend na kumake headline ni issue moja tu. Nadhani hapa kibongobongo kwa sasa wasimu wawili ambao wanakinukisha au wanafanya Bongo Flava endelee kupendwa for every day, yani kila siku, ni mtu mzima Diamondplatnamz pamoja na Harmonize Konde Boy Jeshi. Yes, ni Makonde wa kwanza ambaye amekubali kabila lake. By the way, wengine wanakuwa design fulani wanalikataa, lakini huyu Makonde yeye ameappreciate kabisa kujiita Makonde na kujiita Konde Gang Harmonize. Yes, sasa tunaona Harmonize mwezi uliopita mwanzoni kabisa wa mwezi huu aliweza kuachia kibao chake kinachofahamika kama Ushamba. Ili kupigwa promo sana hiyo nyimbo kwamba nyimbo kali na nini na nini ishu kama hizo, lakini ikaja mwenyewe akaachia hiyo ngoma Ushamba. Sasa hiyo ngoma iliweza kuzua mambo mengi sana na issue tofauti tofauti, kwamba kuna baadhi ya kipande alionekana mtu ambaye amefanana na Simba, yani mtu mzima Diamondplatnamz. Sasa Harmonize ikapelekea watu na mashabiki design fulani wakasema kwamba Harmonize hawezi kuimba bila kumtaja Diamondplatnamz. Umeona? Sasa hiyo issue kwanza, drop comment chini hapo kwamba je, ni kweli Harmonize hawezi kuimba bila kumtaja Diamond? Unaonaje hiyo? Hiyo ndo point ya msingi. Lakini issue ambayo inazidi kutrend kwa sasa, kwanza tunaona lebo ya Wasafi wameelekea Kahama kwa ajili ya Wasafi Tour na wanazunguka ndani Tanzania wakiwa wamepewa udhamini mkubwa na kampuni kubwa kabisa ya mtandao Tanzania ni Tigo. Yes, sasa na pia Harmonize ameelekea kule kwao Tandahimba Mtwara kwa ajili ya show kubwa, naye pia amepewa big up na kampuni kubwa ya vinywaji, I mean vinywaji inafahamika kama Twist. Sasa tunaona wasimu hawa wawili design fulani kama kila siku zinavyozidi kwenda bifu zinaongezeka. Tunajua kwa nini, lakini tunajua katika hali ya ushindani wa kimziki lazima kuwe na pande mbili tofauti ili kitokee kitu kimoja ambacho kitaleta impact katikati. Lazima ushindani uwepo, of course. Hatuwezi wote tukawa tunakubaliana issue moja, lazima ushindano uwepo ili mziki uweze kuleta changamoto zaidi. Tumeona Diamond pia ameachia ngoma mpya akiwa na Koffi Olomide inafahamika kama Wah. Hiyo ngoma imepokelewa vizuri. Kwanza ngoma ndani ya siku moja ilifikisha subscriber, I mean viewers almost milioni 1. So ni kitu cha kipekee sana katika lebo ya WCB ikiongozwa na CEO mtu mzima Diamondplatnamz. Mumeona ni issue kubwa sana. Sasa inaonekana kwamba YouTube kama nani wanaimiliki hivi Wasafi, maana wanakuwa wanapeana zamu. Leo Diamond, kesho Rayvanny, kesho kutwa Zuchu. Umeona? Sasa issue imezidi kutrend sana, yani imetrend kinoma noma anavyokuambia hapo kwenye social media, na pia kubwa kuliko katika show mjini Kahama ambapo Wasafi Tour wameanza kukisanua. Tumeona mdada au mwanadada anafahamika kama Gigi, mdada asiye kwa kuchafua yupo good design fulani. Sasa yeye kupitia show ambayo alikuwa anapiga alipanda pale kwenye stage design fulani akawa ana cheza, yani anapiga show, lakini sasa kilicho happen hapo mbele ilikuwa noma na nusu, of course kama ulivyoona hapo. Hicho ni kipande cha godoro ambacho amekiweka, nadhani wewe mwenyewe ushakifahamu. So mi sina mengi sana kuongea design fulani. Leo nilikuwa nimekuandalia show fupi hiyo hapo. Mimi naitwa Bdazzo, follow me kwenye IG yangu, yani Facebook, Twitter na Instagram. Ni jina moja tu, ni Bdazzo_TV, ila kwenye akaunti ya Facebook utanipata kama Halidi Saidi. Utadrop comment, utanifollow kwa ajili ya kupata more updates kila siku. Thank you sana, bye bye.
Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.